Maana wakija wakisikia injili ya madhabahu, yeye anasikia kutoka, lakini kuna kelele na mambo ya ukoo. Utaenda kuketi na haya sema madhabahu hakuchikanyaga. Hata kasikira kwa sikira haya sasa ukombozi goko. Wale watu watakuambia nyamaza. Bwana asifiwe sana. Isi niwende kwa hiyo. Kwa kini sefuye. Napata. Atasema kwa nini hatujaku? Lakini ukisikiza mambo yake utaona huyu mtu amesoma na ako na degree na iko kwa mfuko ama iko kwa sanduku na yeye hataki kazi. Na nilo sasa. Yale madhabahu katika ile ukoo hakuna mtu ameshawahi kupanda ndege. Haleluya. Katika ile ukoo huyu mtu hakuna, hawajawahi kufanya nini? Kupanda ndege. Hawajawahi kununua briefcase. Ni shefu ndogo. Na ni kitu 1500. Lakini yale madhabahu hazijawahi kuachilia. Kufanya nini? Yale madhabahu zinanena nini? Katika ile ukoo hawajawahi kununua simu ya touch. Unanielewa? Siku moja nilienda huko sehemu za Chicago. Ilikuwa inaitwa nini? Simu ya jamii. Ikifika hapo inazima. Kama hii ni madhabahu inakataa, haitaki simu. Na ikabusa kwa ikakabwa, yeka sawa. Ikavunjwa Nairobi kanda kanekwa zima, ukacha nayo. Hivyo hivyo. Mpaka mizimu ilikubali kuachilia hiyo simu ya jamii. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kweli lo shida iko hao. Hawa watu lazima wakupigie kelele. Hawa watu lazima wakatae. Hawa watu, mimi niliona mtu katika ukoo wao hawajawahi kuvaa viatu ya kupiga rangi. Kaona kurwa cha mchekaba rangi kwa ndiko kazi ya askari. Bwana sasa. Na siku ile alipata kazi na akapata mshahara wa kwanza. Chongo chemo kianyasha wanyekwa pesa. Ukaza kubaga pesa. Na hataki viatu. Kungira vya dikamachi. Biblia inasema nini? Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana asifiwe sana. Wewe unayepigana kutoka katika madhabahu za kweli, wewe unayesikia kwamba madhabahu haya yamenitesa na nimefika mwisho. Tazama, huyu mtu ni kipofu, na wao ndio walikuwa wanampeleka pale kuomba pesa, na zile pesa wakizipata hawamnunulii sabuni, hawamnunulii mswaki, hawamnunulii chochote, bali walifanya mpango mpaka wakamnunulia kanguo na vikabeba kaiandika mgongo, uhuni maskini ndio wona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pengine watu wamekuchukua na wamekuweka kwa barabara, wamekuweka hata wamekuvalisha nguo kwamba huyu ni maskini, huyu hatafanikiwa. Shika maneno hapo. Chukua, hebu pata ufunuo kwamba watu wamekuchukua na wamekuweka kwa barabara, ingawa kwa upande nyumbeni, lakini katika ufunuo wamekuweka kwa barabara Na wakarudi wakakupatia nguo na wakaiandika wewe ni maskini, ni muombaji. Haleluya. Na wanaposikia ukiomba huyu Mungu, wanaposikia ukimuita Mungu aliye hai, wanaposikia unavunja madhabahu, wanaposikia unayapiga vita, wao watakupiga vita. Haleluya. Maana katika ukoo wao kuna limiti. Siku moja nakumbuka mama mwingine akanena, hai baiba mzedu ndedima kwa sababu na mwana ndedima ilowolo ni mundu kona kazi lowolo mwaiyembe. Bwana asifiwe sana. Ati unanipata? Atamshomesaki iwe lowolo ni mwaiyembe. Unafikiri kama amekuandikia Mwaigembe? Sema shakazi. Unafikiri kama amekuandikia Mwaigembe na wewe hutavunja madhabahu mpaka Mungu asikie na mpaka Mungu aseme nimekutoa katikati yao, na hao wenyewe maisha waliokushikilia mikono iungue na waseme tumekuachilia, olewa mahali unataka. Haleluya. Mpaka ujue siri. Kulowolo atoko abya kunda kulowolo, lakini kulowolo ni Mwaigembe. Lene silowolo ani mundu ukone gari hata gari mzenyisheko hata basikeli ndio ufuata usene basikeli ama kuzero babayo hata kijiko cha chuma cheko kwake pengine vishakuvibona vedecha wadecha navofuma navo kwa bazungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nguo waliokuvalisha ya tasa, nguo waliokuvalisha ya umasikini, nguo waliokuvalisha ya kuombaomba, nguo waliokuvalisha ya kukatwakatwa miguu, ya kukatwa kansa, ya kukatwa nini. Yesu anasema, yeye akasema mleteni, nimesimama nimalize shida ya huyu mtu, nimesimama nikutoe hilo vazi. Kabla halijatolewa na Yesu, Biblia inasema nini? Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ahadi mashindano, hawa wanakuzuia na wao wanajua wamekuvalisha nguo yao, walikupatia blanketi yao, walikupatia hata fimbo yao, fimbo ya ukoo ya umaskini. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga hii mizata bantu bienda nayo, ile mizata sio rahisi. Nilikuja gundua wakati niko mdogo, nikaona mzee mmoja ameenda anataka nyanya babu yake anataka kwenda kushika, ai vuto kwa bantu ba. Bwana asifiwe. Unaona ni mzee, ni mzee, lakini ile fimbo ni rahisi rahisi, lakini ile fimbo si rahisi. Biblia inasema akatupa vazi, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Haleluya. Sasa Yesu, unapofika kwa Yesu, jibu liko kwako. Wewe unataka kutoka kwa madhabahu? Ai, nideserwa ni baba, nikaikora diafo. Basi baki na madhabahu zako. Bwana sasa baki na kansa yako. Baki na upofu wako.
Maana upofu wa kukosa kuona njia ya uzima, baki na upofu wako. Yesu anauliza kwa vile kunda baada unatakaje? Kwa kuna nikubonya baada wewe kwa ameenda kufika kwa Yesu putu. Bwana asifiwe sana. Umefika kwa daktari, ni wewe utakayesema nataka niwachane na magonjwa, nataka niwachane na kukaa kipofu, nataka niwachane na utasa. Yesu anasemaje? Lakini kilambo cha ibili Asha alikubali kutupa lile vazi. Mpaka utoe vazi la ukoo uweke chini. Lazima, bila hiyo watakusumbua katika system yao. Bwana asifiwe sana. Kama waliandika huwezi kuolewa na bwana wa gari ama bwana wa baiskeli, ni bwana wa Igembe, Mwaigembe. Kasema katika jina la Yesu tutaenda na ndege, hakuna Mwaigembe hapa. Ataona ona ichi putuwa Yesu akukumbanga Yesu wa mondo. Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka wakujue kwamba huyu Yesu unamuita ni Yesu aina gani? Ni Yesu wa makoti, maana bakuneke ikoti chao. Haleluya. Ni Yesu wa mafimbo, maana walikupatia fimbo. Usitoke katika ukoo yao. Nikapanga malago ono mkwenda kwenda na ushamsa na kukudunge shikadi. Na kusema kaka kwenda kwa na mkutano kwa kichuku kwa kudunga huko kurarisha kidogo. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe, jibu liko kwako. Na ndipo unakuta watu kila siku wanaombewa. Mimi sikatai watu kuombewa, lakini kwa kitu tuseme sogoda. Haleluya. Lazima uwe na hatua. Lazima upate hatua. Lazima uende na hatua. Hatua ya mbili, huyu mtu aliuliza ni nani? Na hiyo kelele ndaki. Kazerwa ni Yesu wa Nazareti. Mungu na mkunda. Mwanikalia kwa matuku mengi. Bwana asifiwe sana. Mumenidanganya kwa siku nyingi, kila siku anapitaga hapa. Kila siku watu wanafundishwa, wanahubiriwa. Wewe ni uamue kwamba leo ni leo, mmenidanganya kwa siku nyingi, ninamfuata Yesu. Haleluya. Mmenidanganya kwa siku nyingi kwamba kikapu cha baba yochekwa, kikapu cha nde yochekwa vyache chevikilo, kwamba ohono kozerolo kuchibwana. Nimepata Yesu na Yesu amenionyesha mpango wa kutoka kwa katika hizi vikapu. Sasa kubona bantu abateseka, bantu bekani ikansenyi na bado beka na vikapu nyumbe. Wanaona watu wanatu maybe aludar hai mwana wa mwana mwana. Sai watu wanawadia bangi. Hai mwana alivuta bangi zaidi, lakini wanajua majini ndio walizika wenyewe. Hai mwana aliyebwekila, na wakati wanaita watu wa Mungu ni abashabajanja. Vikapu kama siku moja nilikuwa mahali tumepatana Jumamosi, vikapu vya Jumatano vikafunywa mbale vikaitwa mashini no kanda miso no kocha singilo. Bwana Yesu. Na mimi kwa sababu mimi ni mjeuri, ndio mshauri wa bwana kanzera hakuna kazi hapa. Kamita mama moja, mama hemjo. Mwambia kalia. Ndugu kwa bwana. Jumatano nimekuona ukienda na miguu. Bwana ananionyesha umebeba kikapu kubwa kabisa na ukaenda hivi. Kaida Mwangala na kwenda na mama. Kaida Wanganga ukaenda mpaka Kindo Isingilo. Hai, takumanya basi ndakuva Pesaroni.
Kwanza nimesimama kwa ajili mje kuwatoa katika mizimu za kwenu. Sasa nekeni soda nini? Hata mariwani mnekeni. Bwana asifiwe sana. Nipate nguvu. Watu wamejaa, watu wametoka wengi wanakuja kuona vitu zikitolewa. Mzee, hakuna vitu hapo. Bwana asifiwe sana. Walidanganya Mungu, amehamisha vitu. Sasa mtakuwa mkivihamisha mpaka lini? Shida ni na haiwezekani kuingia mbinguni na hizi vitu. Haiwezekani Mungu kushuka akusaidie, akuponye ama akusaidie kama uko na hii mzigo. Ni ngumu. Ni wewe mwenyewe uamue. Kishaamua basi. Ujua kotela kwa kunde nikubonye baba. Anye kunda kuona basi bona. Nakaona. Sasa utaona ufalme wa Mungu lini kama bado uko kipofu, ubwadie vikapu, ubwadie fikira mzee, ubwadie mbengera mzee, ubwadie sesora mzee, ubwadie mbengera mzee. Hakuna msaada. Msaada utapatikana kama umewachana na kila kitu. Ndio utapata baraka. Na Bwana awabariki. Chatu.